Huku mvua kubwa na mafuriko yakishuhudiwa kaunti ya Mandera, wasiwasi umetanda kuhusu uhaba wa chakula na ongezeko la bei ya bidhaa muhimu. Kufikia sasa, shughuli za uchukuzi, uharibifu wa mali na vifo vimeripotiwa kaunti hiyo. Barabara kadhaa ikiwemo inayoelekea Mandera East zimesombwa na maji huku nyingine zikiwa hazipitiki. Walioathirika na mafuriko wameelezea wasiwasi wao kwamba imekuwa vigumu kufikiwa na vyakula vya msaada. Kufungwa kwa soko ambalo kawaida hutegemewa na wakazi 200,000 kumefanya hali kuwa mbaya zaidi. Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa wito kwa wadau husika kuimarisha juhudi za kurejesha miundo msingi ili kuwezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu. Inakadiriwa kwamba kufikia sasa takriban watu 33,000 wamebaki bila makao huku nyumba 8,000 zikiharibiwa.
Hali ya maisha katika eneo hizi ya Mandera imekuwa juu kabisa, ya kwamba ukienda kwa soko hautapata vitu za kununua.
Tunaomba His Excellency Governor Mohamed Adan Khalif achukue chopa yake aende akakanyage hiyo mahali ambayo magari zimeingia kwa matope, aite commissioner wasaidiane nguvu.
Na watoto wanateseka kutoka hapa mpaka Elwak ni 220 kilomita, wanasema shilingi 5,000. Takaba anasema shilingi 6,000.
The vulnerable population that were displaced and also affected by subsequent hazard like drought, and also now they are experiencing flood, need an immediate intervention in terms of maybe food, water supply.
As a county, we are doing our very, very best in every sector to fight, but this is beyond, the magnitude of this problem is far beyond what the county can do. We ask the national government to really stretch and support us whatever they can do to help this situation.
Na huku mvua kubwa ikizidi